Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mambo vipi? Mimi naitwa Platnumz.
Kweli Simba, unasikia sauti ya inayonguruma.
Chibudi Chibude.
Baba utanipasua masikio Simba.
Pole. Niambie.
Okay. Hii style kwanza inaitwaje mshikaji wangu? Hii style ya nywele.
Hii.
Maana I know kuna wengine hapa wanasikiliza tu wanaishi kujua kwamba hii style inaitwaje ya nywele mshikaji wangu.
Sijui mimi naweka tu labda ipe. Hebu ipe jina.
Nani kakusuka?
Vuruvanga.
Nimesukwa Zanzibar.
Zanzibar. I see. Umependeza mshikaji wangu.
Nashukuru wewe ukitaka kuipa jina ipe jina unalitaja.
I see. Mimi
Chamba wimbi.
Ishapewa vuruvanga.
Vanga.
Vuruvanga. Maana yake nini vuruvanga?
Yaani mashamsham.
Ah, basi sawa, haina noma. Umedamshi, haina noma mshikaji wangu.
Mambo vipi?
Ah, mzuka mzuka. Ushai kufika RFA?
Nishawahi.
Ni mara yako ya ngapi kufika Radio Free Africa?
Mara pili au ya tatu.
Mara ya pili. Eh bana, karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana. Hongera, mna studio nzuri sana.
Ah, bana, thank you. Nikupongeze tu kwa hatua unazopitia, hatua zote ambazo umefikia mpaka sasa hivi.
Nashukuru.
Eh bana, umetisha sana and congrats. Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia kila la heri mbele yako.
Nashukuru sana.
Tunaona unainua vijana mbalimbali, umekuwa ni mtu wa kusaidia watu. Wewe ni inspirational. So, eh bana, big shout outs. Mpaka nakuwa speechless, sijui nikwambie nini tu.
Nashukuru sana. Niambie chochote nitakupokea.
All in all, Mwenyezi Mungu azidi kukuweka mshikaji wangu.
Inshallah now.
No, lazima tumuulize kwa sababu Brother Chibu Evala, tusimuulize kwamba Chibu baada ya mwaka mmoja anajiona wapi.
Okay?
Tunataka tumuulize Chibu baada ya miaka 5 ijayo anajiona wapi, au miaka 10 ijayo anajiona wapi?
Kikubwa nafikiri sijui ni mimi naona tu Bongo Flava ikiwa katika anga za kimataifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku zinazidi kwenda, muziki wetu unazidi kukua, entertainment inakuwa sana.
Yes.
Na ukiangalia kama juzi kwa zinatangazwa tunzo za MVP za Nigeria, na unakuta kuna wasanii wengi wamechaguliwa pale. Ile tunzo bro, uingii kifeki feki, uingii ujanja ujanja, lazima ufanye kazi vizuri. Na Mbosso amechaguliwa kama msanii chipukizi Afrika, na mtu kama Harmonize amechaguliwa MVP naye kama best male Africa.
Sure.
It's not a joke.
Yeah.
Watu kama kina Maua, tofauti tofauti, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru nyinyi media kwa sababu mnasupport sana kazi zetu na mnatupa nguvu ya kufanya kazi nzuri. So tuzidi kusapotiana, na tukiona baada ya miaka 5 industry itakuwa kubwa, alafu itakuwa ina hela sana.
Okay.
Okay.
Nice. Okay. Mpilipili, una kipi cha kuongea?
Mi cha kuongeza kwa Chibu D ni tumeona vijana wengi hasa kwenye muziki wa Bongo Flava kukutana na changamoto mara nyingi, wanafika hatua jina linakuwa kubwa, wanapata umaarufu, lakini mwisho wa siku wanazidi wanadondoka. Wewe kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kilikuwa ni msingi ambao umekufanya mpaka leo uendelee ku maintain takriban miaka kama 10 hivi? Leo nimevaa t-shirt kama hicho ulikivaa kwenye Kamwambie miaka kadhaa iliyopita huko.
Kweli.
Kitu gani hasa ambacho kimekufanya mpaka leo uendelee kuwa Chibu D Chibu D na hatimaye jina lako kuwa kubwa zaidi?
Nikisema ni kitu kimoja ni uongo, vitu tofauti. Kwanza kuwa mbunifu mara kwa mara, kuwa na management iliyokuwa bora, kumwomba sana Mwenyezi Mungu, kuwa na nidhamu kwenye kazi.
Sure. Sure.
Mimi ndazimu wangu naweza kuishia kwa wanawake tu, ila kwenye kazi yangu niko very straight, yani mimi sina masela kabisa. Na kwa hicho kitu sisi binadamu hatuwezi kupatia, tunakosea, ila makosa yangu mie nakosea kwenye binadamu wangu, ila kwenye kazi yangu nakuwa mnyama. Ndio maana sometimes naandika half man half animal, yani na kazi yangu ndio nimefanya mpaka leo nimekuja kukaa hapo kwenye kiti. Kuna watu wengi wanatafuta nafasi bro. Maji kutoka Dar mpaka kufika hapa sio mchezo. So naheshimu sana kazi yangu.
Sure.
Kuna mwaka ambao umesha kufika ukasema kwamba huu mwaka kwangu ulikuwa tough sana na kama nisingelega ningedondoka?
Hakuna mwaka unakuwa ni mrahisi, kila mwaka unakuwa ni tough. Kila mwaka especially mimi kinacho challenge ni mimi mwenyewe. Kama nikwambia wakati tumetoa nyimbo ya Kwangwaru, naona sasa hii Kwangwaru imehit sana. Nafanyaje? Kuna jana kaja na jibebe. It's not a joke bro. Nasema sasa hapa nimeshikishwa katika jibebe, inakuja ikatika, mimi nafanya kitu gani? Sisi tukifaga verse nyimbo zetu mwisho kuna mchezesho. Akasema mchezesho unataka kucheza chura na ingali umesima aye na maneno. Akasema sasa inama inama kwenye nyegezi naweka mchezesho gani? Kwa hiyo najiumiza kichwa, nikakaa sasa iweke, haiweke. It's not a joke. Yaani lazima ujiumize. Kwa hiyo najichallenge mwenyewe, nawaza kama usifikirie mtu wa nje, kila mtu Mwenyezi Mungu amwandikia kufanya kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo jipime wewe mwenyewe kusema mwenyewe, sio kupima na mtu mwingine. Ndio chuki zinaanzia hapo, ndio kuhate watu hapo, unaanza kuona. Wakati wewe mwenyewe kwanza jiangalie, je, jana ulikuwa wapi? Sasa hivi unaelekea wapi? Kama jana ulikuwa kwenye 2 na leo bado uko 2, alafu unamchukia mtu ambaye yuko kwenye 4, nenda 3 kwanza.
Yeah, kweli.
Nimekuwa nikifuatilia kurasa yako ya Instagram. Kuna video fulani ulipost, kuna kipindi ulikuwa wewe na Wizkid.
Yeah.
Na pia tunaona katika mwaka huu umekuwa tuna collab, collab, collab. Kwa hiyo una mwaka tunaenda kufunga, tumebakiza kama siku 10 na kitu hivi.
Yeah. Yeah.
Je, kuna kitu tukisubiri cha moto? Kwa sababu niliona mpaka Rayvanny anasema huyu brother na yeye da, siachie hiki kitu. Ujio tunafunga mwaka huu kivipi labda kwa mfano?
Nimefanya nyimbo nyingi ambazo kiukweli zimefanya vizuri sana sana. Mmoja wapo ambaye natakiwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata bahati. Hutaki kujivuna eti una uwezo mkubwa unaweza kuliko wenzako, hapana. Ni bahati Mwenyezi Mungu kanibariki, nimetoa nyimbo nyingi hit sana.
True that.
Nimeshirikishwa kwa nyimbo hits. Mimi personally sidhani kama naweza nikachia nyimbo nyingine ndani ya mwaka. Kwa sababu siku zimebaki chache.
Okay.
Ila nafikiri Rayvanny kuna nyimbo nyingine anatoa amenishirikisha.
Okay.
Ya hivyo naweza kusema nimefanya nyimbo nyingi, nimefanya collab nyingi zipo ndani, unajua tutasubiri mwaka upinduke. Ukishapinduka tunaanza kufumua kama kawaida. Kibiashara nikiachia nyimbo sasa hivi kwangu mimi ni hasara, kwa sababu nyimbo nilizotoa zinanipa show na nina show nyingi nishakula hela tayari mpaka tarehe 31. Kwa hiyo nikitoa nyimbo sinaichoma tu. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza kwenda mbele ndio naweza kuachia mashine. Alafu mwezi wa kwanza naweza kaanza na ngoma za slow kidogo hivi nini, kwa sababu naenda mwaka wa Valentine. Strategies tu.
Kuna
Lakini wengi wanafanya nao.
Lakini umefanya taratibu yoyote ya kumshika hata mkono kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kumvuta ile
Kumshika mtu mkono kwanza lazima mwenyewe pia naye aridhie.
by willing?
Unajua wengine mtu anaweza kaa na mawazo tofauti akaona akifanya kazi na mimi labda ataonekana niko chini ya Diamond. Shida kwa makini, sasa hivyo kumbe ajui mimi mwenyewe niko chini ya watu pia.
Okay.
Yaani mimi kwa mimi sifanyi WCB, hakuna mtu ako chini yangu. Sisi tumekutana vijana, tunatafuta riziki, tunashikana. Ila kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana umaarufu wake, kila mtu ana ukubwa wake kwenye mtaa.
Okay. Sure. Hey?
Unajua kwenye vibanda vya kahawa huko pamoja na vibanda umiza, kipiga ngoma ya Diamond hivi watu huwa wanazima sana. Lakini moja kati ya hoja ambazo waga zinasumbuaga sana kwamba da pale kwenye watu ambao Diamond yuko nao kwenye management, Salam ni mkali kinoma. Sasa hili limekaaje Salam?
Vibaya
Ni mkali kiukweli au sio mkali?
Hamna ukali, ni misimamo tu ambayo inatakiwa iwepo katika biashara.
habari yako anayo.
Nadhani hata nyie bosi wenu hapa anakuwa na misimamo yake, saa 2 mfike ofisini na saa 3 usiku labda kama unatakiwa kipindi chako kiisha uondoke, ndio hivyo.
Sure. Yeah, man.
Misimamo tu inatakiwa.
Hata mimi nakuelewa mshikaji wangu, nimekuelewa.
Filikiwa na msemo wake mmoja anakuambia urafiki sio rafiki mpaka uchanganywe na kazi, mlango sio mlango hadi ufungwe uache wazi. Diamond, sijawahi kuona kwenye ukurasa wako wa Instagram au kwenye sehemu zako zingine ukiwa na hang na mtu ambaye hahusiki kwenye kazi.
Yeah.
Hii ni siri ya mafanikio iliyopo iliyojificha kwako.
Hiyo pia ni siri ya mafanikio. Ukizunguka na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine aingize riziki kupitia wewe, mtaisha kuchukiana. Kwa ni mara kumi ukazungukwa na watu ambao mnatengenezeana njia za riziki. Mtu ambaye ukiwa naye karibu basi anasimamia kwenye kitengo fulani. Urafiki bila kazi ni uongo, utachukiana tu. Mimi siwezi kutembea na wewe kila siku afu uona kuna ingiza riziki afu mimi siingizi riziki. Mimi nitakuhate, mimi Mswahili. Kwa hiyo lazima mtu muwe mnaishi katika mazingira ya kazi, mkiwa popote mnaweza kufanya kazi ndio inakuwa more comfortable.
Nataka nikusomee hii posti ambayo inasambaa sana ya mwanadada Vanessa Mdee, then utaniambia by your experience. Kuwa station fulani ya upendeleo kwa wasanii kadhaa kwa muda mrefu sana. Kuna ule upendeleo wa kuficha, alafu kuna ile live bila chenga. Hii ni posti ambayo inasambaa sana mtandaoni ya mwanadada Vanessa Mdee. Hebu tuelezee by your experience. Okay?
Duniani havijaanza juzi wala leo. Kila media lazima, wasanii tuko wengi sana.
Sure.
So kila media lazima itapata lawama. Mimi nafikiri hata penye sometimes napewa lawama kama mbona watu fulani wapigwe, wanapiga fulani. Wakati mwingine media haiwezi kukumbuka kuwapiga wote kwa muda wote. Ni uongo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya pogo tu kila media. Hata Tanzania yapo na nyinyi mnajua. Sisi ilikuwa ni sababu ya kuanzisha vituo vyetu pia kwa sababu mambo kama hayo, kwa sababu kuna baadhi ya media vilikuwa vinatubania. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipo, lazima tukubaliane nacho. Cha muhimu kujua tu kinapokuja, unaanzishaje njia mbadala ya kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa pale. Na sio tukilalamika mtu hawezi yani sasa tunalalamika, I understand, lakini cha muhimu watu kama upige nao makelele, unatafuta njia mbadala ya kuhakikisha unafanya promotion.
Okay.
Siku hizi tuna digital, digital ina nguvu sana. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kuitumia.
Sure. Kikapu ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na wewe Diamond Platnumz pamoja na mwanadada anaitwa Natasha. Natasha, Natasha.
Unfortunately, Tanasha.
Ah, yes, Tanasha.
Yeah. Yeah, like Natasha is too common, so yeah, so something different.
It's okay. Oh, it's okay. Thank you.
Tanasha.
Thank you. Kwa hiyo huyu ndo wife material.
Umeuliza?
Usinifanyie hivyo tafadhali. Huyu ndo future wife.
Sasa hizo siri za ndani.
Huyu ndo future wife.
Hizo siri za ndani sasa unaniuliza hizo.
Auzi ramani ya
Wewe
Ah, it's
vita.
endelea kuangalia.
okay.
Wanasemaga ukiuza ramani ya vita.
You just tell us. Alusilini. Okay, alusilini.
Mimi nimezungumza kwamba nataka nioe kabla ya mwezi wa pili na management najua inashughulikia hiyo.
Okay.
By the way, yuko njiani anakuja, yuko njiani anakuja pia.
Okay, nice.
Anaingia na ndege ya saa 1 nafikiri.
Okay.
Ya, anakuja. Ameiona tu Mwanza, ameona katika nyimbo ile ya Nyegezi. Kwa anaisikia ndo nikamwambia tunaenda Mwanza. So naye akapenda pia aje.
Lakini kwa nini ukuja naye? Kwa nini umeacha mzigo pembeni kwanza?
Nimekwambia yuko njiani anatokea Kenya anakuja hapa. Mimi nimetokea Bongo, ibidi nije asubuhi nifanye mshamsha.
Okay.
Ningelala watu wasingejua kama nimeingia hapa. Kwa
Yeah, sure.
Sure.
ibidi nije kwanza nipige mshapopo. Alafu mchumba yuko njiani anakuja.
Nice.
Yeah.
Okay, tutarajia nini kwenye Wasafi Festival?
Kesho.
Labda nisemeje, Nasibu umeongea sana.
Sawa.
Hata sisi viongozi wako tunakusimamia tutakiwi. Kuna salamu hapa nataka kuzungumza.
Salamu tayari ameshaongea.
Shaongea salamu.
Au na mengine extra?
Nimekuja mie sasa, nimekuja mie.
Okay, karibu.
Bwana, mimi nashukuru kwanza manake kwa mapokezi mliotupokea kwa Sahara Media.
Okay.
Mimi mara nyingi nafarijika sana kutokana na hichi kituo au hivi vituo. Kwa sababu mmeviweka pacha ili mradi tukitoka huku tunaingia huku, tukitoka Mungu atazidi kuwazidishia.
Okay. Yes. Thank you.
Lakini na nyinyi vijana mmegewa dhamana na kampuni.
Amen.
Mimi naomba muendelee kuwepo.
Ndio.
Sio wale watu maana naonaga wengi wako da tu, akitoka hapa mbio da.
Tunakusikiliza vizuri sana.
Akitoka hapa mbio da. Msifanye hichi hapa ndo kama sema kupita.
Okay.
Lakini kikubwa sasa leo usiku.
Jamani, ushauri utuchukue.
Ushauri wa mzee nauchukua kabisa.
Okay?
Leo usiku vivi kuna sehemu tunatakiwa wote watu tuje tujivinjari kwa pamoja, tugonge cheers. Nadhani salamu kishazungumza hicho kitu pale katika ufuko wa Jembe Beach. Lakini mbali na hapo shughuli nzima nzito ni kesho.
Okay. Okay.
Nadhani tutazingatia uwepo wenu. RFA, samani nitaongea na neighbor huyo neighbor huko Kiss FM, Star TV, tutawapa complimentary.
What else? Okay. Yes.
Naomba mni harasimie.
Usijali, usijali, tuko pamoja.
Mpate complimentary zenu.
Tupunguze mkubwa.
Okay?
Naam.
Bwana tuna njaa sana, ndege tumefika saa 11, tumeondoka saa 11. Sasa tufanye kitu kimoja.
Mwenye njaa kajisema.
Bwana, tiketi zinapatikana The Cask Bar and Grill, Gold Crest Hotel, Jembe Beach Resort, CCM Kirumba, Bundesliga Bar, Diamond Pub and Lounge.
Okay?
Tiketi zinapatikana pale kwa buku 10 tu.
Kitu kimoja tunawaambia, leo kimeoza, kesho kinanuka.
Thank you. Nimefikiria kufanya kitu in general kwa pamoja.
Tumefanya vitu vingi sana, so watu waendelee tu kutufuatilia, watafurahi, wataenjoy.
I mean ngoma ya pamoja.
Yeah, ipo. Kuna ngoma inaitwa Bang.
Ipo. Okay.
Yeah, RJ amshirikisha.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Exclusive.